Yamepinga mswada wa bajeti wa mwaka 2023 wakisema kuwa kuongezwa kwa ushuru kutawakandamiza Wakenya. Mashirika hayo sasa yameitaka kamati ya uchumi bungeni kupinga mswada huo na kutishia kufanya maandamano iwapo mswada huo utapitishwa. Brian Amwai na uketo wa taarifa hiyo.
Invest in ensuring there is accountability.
Mashirika ya kutetea haki za Wakenya yanasema kuwa Wakenya wanatoza ushuru kupita kiasi, wakisema kuwa serikali yapaswa kupunguza ubadhirifu wa fedha badala ya kuongeza ushuru. Mashirika hayo sasa yamepinga mswada wa kamati ya uchumi bungeni, wakitaka wabunge kupinga mapendekezo hayo.
The Finance Bill 2023 risks bleeding Kenyans dry through taxation. The proposed taxation measures are injurious to the Kenyan population. We urge Parliament to reject the proposal to on the existing taxes and a strong push for accountability of all revenue collected through taxes or acquired in debt. It is evident that the effects of imprudent fiscal management have dire consequences on the incomes and quality of life.
Mashirika hayo yanadai kuwa kuongezwa kwa ushuru kunawaumiza sana Wakenya.
That overtaxing could lead to increased tax avoidance and evasion, and consequently less tax collection. Furthermore, business owners might close down their business due to the heavy taxation, leading to more lost revenue by the government. Imposing more taxes on the already suffering citizenry is punitive for a government that promised to uplift mwananchi at the bottom of the economic pyramid.
Wamesema kuwa serikali itafaidi zaidi ikipunguza ufisadi na utumizi mbaya wa pesa, huku wakipinga kuongezwa kwa VAT kutoka asilimia 8 hadi 16, wakisema kuwa itachangia kwa kuongeza gharama ya maisha.
As an increase of VAT rate on petroleum products from the current 8% to the proposed standard rate of 16% is opposed. We note that an increased rate of VAT on petroleum products would increase the cost of production and worsen the current state of the high cost of living.
The first one, the excise duty on mobile phone transfer services to be increased from 12% to 15% of the
Kundi hilo pia limepinga mapendekezo kadhaa.
excisable value. Members oppose this proposed amendment because it may lead to reduced transactions, thus reducing excise duty collection.
Mashirika hayo sasa wamesema ikiwa serikali itapitisha mapendekezo hayo, watafanya maandamano mwezi ujao.
We will have a people assembly of all 290 constituencies during the debate and voting on the finance bill and prepare and publish how each MP voted. 4. If the will of the people is subverted, we will commence the process of exercising our powers as the sovereign and commence public actions targeting the executive and parliament across the entire country.
Wameitaka serikali kutafuta njia mbadala ya kulipa madeni ambayo haitawahujumu Wakenya.
First, the government needs to relook to the conditions imposed by bilateral donors, and in particular those driven by the IMF under the Fiscal Consolidation Program. It must also urgently develop a debt renegotiation program and institute genuine austerity measures.
Upinzani wao unakuja wakati ambapo serikali ya Kenya Kwanza ina ari na fahari ya kuongeza ushuru ili kuweza kuendesha shughuli za kiserikali baada ya KRA kukosa kukusanya kodi kiasi kinachotarajiwa. Brian Amwai, Look Up TV.